Ambapo wateja walilazimika kupanga foleni ndefu wakisubiri kuchukua fedha kutoka kwa mhudumu wa benki. Hayo yote yametokana na kuwa tangu mwaka 2003, ambao ni mwaka tulioona sera ya kwanza ya taifa ya TEHAMA, benki yenu ya CRDB imekuwa ikifanya mapinduzi makubwa ya utoaji huduma kwa kutumia TEHAMA. Ninatambua kuwa benki yenu kwa hivi sasa inatumia mifumo yenye akili unde ili kutoa huduma kwa wateja muda wowote. Hayo ni mapinduzi makubwa ya teknolojia imbukizi, yani emerging technologies, na hapa benki ya CRDB tuwape maua yenu kwa kuwa kiongozi wa mageuzi haya katika sekta ya fedha. Zamani ilikuwa ni kawaida kwa mtumishi anayefanya kazi kijijini kwenda mjini na kulazimika kulala nyumba ya wageni akisubiri foleni ya kuchukua fedha dirishani kwa mhudumu. Lakini sasa hivi kwa sim banking ambayo mkurugenzi mtendaji ametueleza hapa, benki ya CRDB ndiyo ilikuwa ya kwanza kuianzisha upatikanaji wa huduma za benki kiganjani kupitia sim banking, inamaliza kila kitu kutoka mahali popote mteja alipo. Uzuri wa teknolojia hii ni kwamba inapatikana kwa watumiaji wote, iwe wanaomiliki simu ndogo au wanaomiliki simu janja, yaani wanaomiliki feature phones ama smartphone, wenye internet na wasio na internet. Teknolojia rafiki katika sekta ya fedha ikiwemo sim banking sio tu imerahisisha huduma bali imeweza kufikisha huduma kwa watu wengi. Mwaka 2009 kwa mfano, utafiti wa FinScope Tanzania unaonyesha ni 9% tu ya watu walikuwa wanatumia huduma za benki. Idadi hiyo imeongezeka mpaka 22% mwaka 2023. Wanaobaki wanapata huduma za fedha kupitia mitandao ya simu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwapongeze benki ya CRDB kwa kuwa kitovu cha ubunifu na kuchangia pakubwa kufikisha na kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibenki kwa wananchi. Mkurugenzi mtendaji kaka yangu Abdulmajid Nsekela ameeleza hapa kuhusu uanzishwaji wa mfumo wa utoaji huduma kupitia mawakala mwaka 2013. Huu ni mmoja wa mifumo bunifu ambayo imesaidia kukuza ujumuishi wa fedha nchini. Kuna faida mbili naziona kutokana na kuwepo na mawakala ambao nimeambiwa hapa benki ya CRDB mnao zaidi ya mawakala 30,000. Kwanza ni kufikisha huduma za benki kwa wananchi mpaka walio vijijini, na faida ya pili ni kukuza kipato cha mawakala hawa ambao ni wafanyabiashara katika maeneo husika. Faida hizi mbili zinachangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha vita dhidi ya umaskini, kwani wakala ambaye kipato chake kimeimarika kutokana na kamishna anayoipata kutoka benki ya CRDB anawahudumia wananchi wenzake kwa viwango vya benki hii pasipo mteja kuona tofauti yoyote ile. Naomba niwaambie ukweli, hili ni jambo kubwa sana katika uchumi wetu. Hongereni sana. Jukwaa jingine muhimu katika huduma za benki ni mashine ya kutolea fedha, yani ATM. Ninafurahi kusikia kwamba benki ya CRDB ilikuwa ya kwanza kuzitambulisha mashine hizi mwaka 2002 na sasa hivi tunazipata katika maeneo tofauti nchini. Nafurahi kuwa sasa hivi mmeendelea kuhamasisha Watanzania kwenda na mfumo wa dunia wa cashless ambao hauhitaji kutembea na fedha taslimu kufanya malipo. Huduma ya malipo kwa njia ya kadi pamoja na huduma ya lipa hapa. Hakika hii ni game changer katika mfumo wa malipo nchini. Ndugu mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi mtendaji, benki ya CRDB mmefanya mambo mengi mazuri, lakini hili la kutoka nje ya mipaka yetu na kuhudumia masoko katika mataifa jirani ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linastahili pongezi za kipekee, kwani miaka mingi wa Tanzania tumekuwa tukionekana hatuna uthubutu wa kwenda masoko ya kigeni. Hii leo tunaambiwa hii benki iliyoanza ikiwa na matawi 19 mwaka 1996 huku ikiongozwa na Watanzania, lakini leo inayo matawi zaidi ya 260 Na imefika Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza usiamini, lakini huo ndio ukweli tunaosherekea hapa leo. Yote haya yamewezekana kutokana na uongozi mahiri kuanzia kwenye management na bodi ya wakurugenzi. Hakika mnastahili pongezi nyingi. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mchango wa benki ya CRDB katika uchumi wetu ni mkubwa. Kila mmoja wetu hapa ni shahidi wa namna alivyoguswa na huduma zake. Hata kama si mteja, bado uwezeshaji wake kwa jamii umekuwa ukitufikia. Tumesikia hapa namna ambavyo benki hii imekuwa kinara wa uwezeshaji katika sekta mbalimbali za maendeleo nchini, ikitoa mikopo ya zaidi ya trilioni 10.4 kwa mwaka 2024. Uwezeshaji huu ndiyo hivi viwanda ambavyo tunaviona vimetoa ajira kwa wananchi wetu. Uwezeshaji huu ndio ustawi wa kilimo ambacho kinatoa ajira, chakula na kuzalisha malighafi ya viwanda vyetu. Uwezeshaji huu ndio miundombinu ya barabara, hospitali, shule, viwanja vya ndege. Uwezeshaji huu ndio miradi tunayoiona katika sekta za nishati za umeme, maji, gesi, madini, utalii ambao umekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa letu. Lakini uwezeshaji huu hauishii hapo. Tumewaona wakielekeza katika sekta nyingine nyingi ikiwemo sekta ya biashara na ujasiriamali kote nchini. Wako wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa nchini. Ukifuatilia historia zao utakuja kugundua mafanikio yao leo ni mikopo kutoka benki ya CRDB. Wamekuwa pia wakitoa mafunzo na semina za ujasiriamali kwa wateja na wananchi wote, ambao yamekuwa ni nguzo ya kukuza biashara na kuchochea uwekezaji wa wazawa nchini. Na hapa niwapongeze kwa kuanzisha CRDB Bank Foundation ambayo inafanya kazi kubwa katika kutoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya kifedha na kutoa mikopo wezeshi kwa wajasiriamali kwa kupitia programu ya Imbeju ambayo mnashirikiana na Tume ya TEHAMA.